Mtaalamu wa masuala ya kijamii na kisaikolojia. Leo tutazungumzia mada inayohusiana na tabia ya choyo. Tutajua maana ya choyo nini, aina zake na vitu vingine muhimu. Kwani nini maana ya choyo? Choyo ni aina ya tabia ambayo mtu anatamani neema ama mafanikio alionayo mwenziwe yaanguke, yaondoke. Na anaweza kwamba anataka yaondoke iende kwake ama iende kwa mtu mwingine au akose tu hata kama yeye hakitaki. Hiyo ndio tabia ya choyo. Na choyo tunaweza tukagawa katika sehemu kuu mbili. Kuna aina tunasema malicious envy, maanake choyo kibaya. Hii ndio hicho tulichokizungumza, neema, mafanikio ya mwenzio, maanake unataka yaondoke, uyapate wewe, ama hata kama hupati wewe, lakini mwenzio akikosa. Lakini vile vile kuna positive envy, choyo kizuri, tunasema ni admire, unahusudu mafanikio alionayo mwenzio, basi yaendelee, lakini na wewe unatamani kuna siku uwe kama yeye, ama uende kwake ukajifunze mambo yaliyo mazuri. Hiyo ndio tunasema positive envy. Na ziko dalili za kujua kwamba mtu huyu ana choyo ama mtu huyu hana choyo. Hebu tuzisome sasa. Ni dalili gani? Dalili ya kwanza kabisa, mtu mwenye choyo unapomuelezea mafanikio yako, basi anakasirika, hapendi. Hata kama labda unamwambia maelezo yake, atasema sawa, nyie ndio mna bahati bwana, nyie ndio mmefanikiwa. Au wengine watakwambia wazi kabisa, kwa lazima useme bwana, kila mtu maendeleo yake. Kwa hiyo huyu tambua ni mtu ambaye ana choyo. Lakini pili, anapopata fursa ya kukuzungumza vibaya, anaitumia vizuri mno. Atakuzungumza vibaya ili watu wote waweze kukuchukia. Lakini tatu, anaposikia limekukuta jambo baya, kwake yeye anafurahi na anasema si nilikwambia mimi, si nilijua bwana, na vitu kama hivyo. Nne, anaweza akakukasirikia bila sababu yoyote. Hukumbuki umemkera nini, umemfanyia nini, basi mtu huyu anakuwa anakasirika bila sababu yoyote, hasa yanapotajwa mafanikio yako. Tano, mtu mwenye choyo ni mwepesi kukusingizia mambo mabaya. Labda pengine unafanya biashara, yule bwana tumia ushirikina yule, au una mafanikio fulani, yule anabebwa na watu wengine, yule yuko hivi na vile na vile. Lakini sita, mtu mwenye choyo anakuwa overreact and hypersensitive. Overreact manake unaweza kumfanyia jambo dogo kwa bahati mbaya, yeye akakuonyesha hali kubwa, labda umemgonga kwa bahati mbaya au umegongwana, najua unafanya hivyo makusudi, wewe una uwezo bwana, ni watu wakubwa bwana, sio? Wote dalili hizo unazoziona, basi ujue mtu huyo ana choyo. Lakini wengine hufika mbali zaidi, yuko tayari hata kukutilia fitina kwa mabosi wako ama watu ambao tayari unashirikiana nao. Ikiwezekana anaweza hata kufanya matendo mabaya mbalimbali ya ushirikina. Sasa tujue namna gani kuweza kudeal na mtu yoyote anayekufanyia choyo. Jambo la mwanzo, mtu ambaye unamuhisi ana choyo na wewe, basi pendelea anapofanya mambo mazuri, mpongeze. Unapompongeza basi na yeye atakuwa anajua kwamba kumbe na mimi nina thamani. La pili, msaidie pale ambapo anahitaji msaada. Hata kama hakukwambia, wewe unahisi kwamba unaweza kumsaidia, msaidie, choyo chake kinaweza kikapungua. Jengine, mbele za watu msifie na muelezee mafanikio yake mbele za watu, na pengine useme mafanikio yangu mimi yamechangiwa kwa kiasi kikubwa na mtu fulani, mtaje kabisa. La sita, basi shirikiana naye kwa baadhi ya mambo ambayo unahisi haya hatuweza kuathiri katika maisha yako, lakini usisahau kumpa zawadi vile vile. Pamoja na kwamba inakuwa ngumu, unahisi kwamba mtu anayefanya uadui na wewe umfanyie uadui, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia pianeni zawadi mtapendana. Kwa na wewe mpe zawadi. Mwisho kabisa, kama una uwezo wa kumuinua kiuchumi na yeye akainuka, basi usisite. Lakini tahadhari mno, unapomjua mtu ana cheo na wewe, usimwambie siri zako zote, wala usitandaze mafanikio yako mbele yake, ila usimtenge. Asante sana. Naitwa Maalim Hassan, Ibrahim Suleiman, ni mtaalamu wa masuala ya kijamii na kisaikolojia. Tutakuwa tuko pamoja katika channel yetu Mambo Poa TV. Utapata mada mbalimbali nzuri sana za kijamii na utajifunza jinsi ya kuishi na watu na utafahamu kwa nini leo una tabia hizo ulizokuwa nazo, na pengine tutaelekezana namna ya kutibu changamoto mbalimbali ambazo unakabiliana nazo. Usiache kuangalia Mambo Poa TV. Daima tuko pamoja.